Glory, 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 glory. Karibu sana hii ni Amedeus Live Podcast. Wow, wakati mzuri kabisa wa kujifunza kutoka katika Rhapsody ya Uhakika. Oh, kitabu kizuri kabisa kinachoandikwa na mtu wetu wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome PhD. Toleo la watu wazima hili. Mwezi Mei 2024. Wow, mwezi wetu wa unabii. Mwaka wetu wa ukombozi. Wow, what a message, eh? Ujumbe mzuri bora wa kipekee namna gani, man? So we're going to do some review, tutakwenda kufanya mapitio kwa haraka kidogo kwenye baadhi ya articles za mwezi huu, mwezi Mei, tukianzia tarehe 20 ya mwezi Mei, siku ya Jumatatu, neno lilikuwa linasema urithi wako usio na mipaka. Urithi wako usio na mipaka. Wow. Na andiko la ufunguzi kutoka katika waraka wa Kolosai sura ya kwanza mstari wa 12, the NIV version inasema, na mkimshukuru Baba kwa furaha aliyewastahilisha ninyi kushiriki katika urithi wa watu wake watakatifu katika ufalme wa nuru. Ai, alabasikalabaya. Aya ya. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha ninyi, aya ya, kushiriki katika urithi wa watu wake. Mtoto wa Mungu anaanza kusema, wewe ni uzao wa Ibrahimu na ulimwengu wote ni mali yako. Ni yule Mkristo tu ambaye hajui jambo hili ambaye ataishi maisha ya ombaomba. Mungu alisema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Kwa wewe kama Mkristo ni uzao wa Ibrahimu, ulimwengu wote ni mali yako. Biblia inasema Mungu ali will the whole world to Abraham and his seed. Yani alimpa Ibrahim na uzao wake ulimwengu wote kama urithi. Alimwambia, inua macho yako tazama, umbali wa macho yako utakavyoona nimekupa. Biblia inasema Ibrahimu aliuona ulimwengu wote, sio tu ile nchi ya Israel. No, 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 no. Nenda kasome vizuri katika Biblia yako. Aliuona ulimwengu wote, na Biblia ikasema Mungu amefanya kuwa mrithi wa ulimwengu. Ha! Mtoto wa Mungu anasema ni kama mtu anayekwenda kwenye hafla au karamu fulani akiwa na tiketi ya kumwezesha kuingia ndani, lakini akifika anasimama langoni na kuanza kuwasihi wale waandaaji wa ile hafla wamruhusu kuingia ndani. Na mtoto wa Mungu anasema ukiwa na tiketi hiyo hauhitaji kuombaomba tena au kubembeleza au kuwasihi wale walioandaa wakukaribisha. Hapana, unaingia ndani ya ile furaha ya ile karamu na unaifurahia. Kinachohitajika ni wewe kuwa na tiketi. Haya, mtoto wa Mungu anasema Yesu ndiye tiketi yako ya urithi usio na mipaka, usio na mwisho. Glory. Amen. Tafsiri ya Biblia ya Amplified Bible Classic inaeleza kama utajiri usiochunguzika, utajiri usioelezeka ambao hakuna mwanadamu anayeweza kuutafuta, kuupima, kuulinganisha. Soma hiyo katika Efeso sura ya 3 mstari wa 8. Amekustahilisha wewe kuwa na urithi huo. Maana amekufanya wewe uweze kustahili kuwa na urithi. Kwa hiyo umeitwa katika urithi ambao hauwezi kupimika, kuchunguzika, hauwezi kuelezeka. Wewe kuwaza hivyo. Nataka some tena Waefeso sura ya 3 mstari wa 8. Soma katika Biblia inaitwa tafsiri, inaitwa Amplified Bible Classic, alafu uone. Mtoto Mungu anasema, kisha akasema katika Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 32, lolote mtakalomuomba Baba kwa jina langu atawapa. Lolote. Injili ya Yohana hiyo sura ya 16 mstari wa 32. Amen. Na pia unaweza kusoma mstari wa 23 Injili hiyo ya Yohana, anasema kwa maneno mengine, sio tu kwamba alikustahilisha kuwa mshiriki wa urithi wake ulio wa utukufu, anasema hivi, tumieni jina langu. Kwa hiyo sio tu kwamba umepewa, umeitwa katika urithi ambao ni wa utukufu, una ubora, una ushindi, una ukuu, ni wa kipekee. Kuna mengi zaidi, amekupa jina lake ulitumie. Je, mara ya mwisho umelitumia jina la Yesu ni lini? Katika ujasiri na uelewa kwamba wewe ni mrithi wa ulimwengu wote na vitu vyote vimetiishwa chini ya hilo jina la Yesu. Ndio Mungu akasema hiyo ndiyo tiketi yako ya kufurahia yote uliopewa katika Kristo.
So lile jina la Yesu ulionalo ni mamlaka, ni silaha, ni nyenzo. Unaweza ukalitumia kwa ajili ya utukufu wa jina lake, kwa utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kupata yale yote ambayo unayataka katika maisha, kwa ajili ya kutembea katika maisha yaliyojaa furaha, amani, ushindi na ukuu. Mtoto wa Mungu anasema sehemu ya urithi huu ni afya njema. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anataka ufanikiwe kifedha, uwe na afya njema ili ufurahie utajiri wako, na ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo Mungu sio mwanzilishi wa magonjwa, wala magonjwa hayatoki kwa Mungu, wala hakupi wewe mtihani wa magonjwa. Hapana. Biblia inasema Mungu hatumii vitu vya uovu kuwajaribu watoto wake, wala yeye hajaribiwi kwa uovu. Tambua kweli huu na uanze kujiambia mwenyewe kwamba nitakuwa na afya njema, ustawi na mwenye utimamu wa akili siku zote. Hii ni sehemu ya urithi wangu katika Kristo. Hata kama wazazi wako hawakukuachia urithi wowote, Yesu alishakupa urithi tayari, na urithi ulio katika Kristo Yesu ni mkuu kuliko urithi wao wowote ule. Glory! Eh? Urithi ulionao ndani ya Yesu Kristo ni urithi mkubwa kuliko urithi mwingine wowote. Kwa badala ya kulaumu, kulalamika, kununa, kusononeka, hebu jifunze katika neno la Mungu. Hebu mgundue Bwana, gundua amekupa nini. Jigundue mwenyewe ndani ya Kristo. Biblia inasema neno la Mungu ni kioo. Hebu jitazame katika kile kioo cha neno la Mungu, afu jione wewe ukoje. Wewe ni nani? Bwana amekuitia nini? Kumbuka moja ya andiko ambalo tumelisoma hapa inasema watu wangu wanaangamia kukosa nini? Maarifa. Kama una maarifa neno la Mungu utawaza wewe, utajiona haufai, utajiona sio chochote, utajiona ni hohehahe, utajiona wewe ustahili. Lakini kwa nini Yesu alikuja duniani? Biblia inasema alikuja ili tuwe na uzima, tuwe nao tele, tuufurahie mpaka umwagike, yani udhihirike, uonekane kila mahali. Amekuja ili kutuleta katika daraja lake. Oh, tuwe kitu kimoja na baba yake. Na ndio maana neno hili linasema urithi wako usio na mipaka. Tumeitwa katika urithi. Kwa kuna urithi ambao ni watakatifu unaambatana na wewe kama umezaliwa mara ya pili, kama Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, kama wewe ni Mkristo. Kwa sababu sasa hivi Bwana ameshapaa, amekwenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. At that position of power, of authority. Na leo hii anaishi ndani yako na ndani yangu mimi kama umezaliwa mara ya pili kupitia Roho Mtakatifu. Yale yote aliyokuja kuyatimiza hapa duniani kupitia maisha yake, kufa kwake, kuzikwa kwake, kufufuka kwake, ni uhalisi wetu leo. Kwa hiyo tuachie urithi, a will, wosia. Hebu pata hii nakala. Pata hii nakala usome kweli neno la Mungu iliyoko ndani yake. Urudi katika Biblia yako katafakari. Mfano mafunzo ya zaidi au ya ziada katika mstari katika somo ile ambalo tumelisoma la tarehe 20 ilikuwa na Efeso sura ya 1 mstari wa 11, Warumi sura ya 8 mstari wa 16 mpaka 17, Waefeso sura ya 3 mstari wa 8. Tena unaweza kusoma Biblia ya Kiingereza ile Amplified Bible Classic, unaweza kusoma mstari. Kwa hiyo utakapopata nakala hii ya Rhapsody ya Uhakika itakupa ufunuo wa neno la Mungu katika namna tofauti sana. Itakufanya uipende Biblia yako zaidi, ukaisome na ukaichunguze, ujiulize, kumbe kuna madini namna hii katika Biblia ambayo nimekuwa nayo kila siku. Kuna wengine Biblia wanaifungua mara moja tu kwa mwezi au mara moja kwa wiki au mara mbili kwa mwaka. Lakini kweli neno la Mungu iliyoko ndani ni ya kipekee sana. Lile neno linapaswa kukaa ndani ya moyo wako. Hallelujah. Glory. Wow, hebu fanya sala hii pamoja na mimi, sema: Baba mpendwa, asante kwa kunifanya kuwa mshiriki wa urithi wako wa kitukufu. Ninaishi katika wingi wa wema, ushindi na baraka za ufalme.
Ninatembea katika urithi na uhuru wa kitukufu wa wana wa Mungu. Ninastawi sana katika kila kazi njema, katika jina la Yesu, amina. Oh, unastawi sana kwenye kila kazi njema.